Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Majaliwa, wapendwa kamati tendaji ya CPCT Taifa, wapendwa maaskofu wa madhehebu wanachama wa CPCT, wapendwa bodi ya wadhamini wa CPCT, wapendwa kamati kuu za madhehebu wanachama wa CPCT, wapendwa kamati za idara zote za CPCT Taifa, wapendwa kamati za mikoa, wapendwa kamati za wilaya, ndugu zangu waandishi wa habari, worship team na waheshimiwa viongozi wote wa serikali ya mkoa tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, itifaki yote ikiwa imezingatiwa. Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna tamko letu la ukiri wa imani. Tunayo dira ya maendeleo ya miaka 10 kama baraza, na katika dira hii tuna ukiri wa imani, our battle cry, our clarion call. Sasa mpo tayari jamani, tutamke? Sasa ngoja nifundishe kwanza, maana tuna wageni hapa ili nao washiriki vizuri. Nikisema palipo na umoja, unaitikia Bwana huamuru baraka. Nikisema Bwana huamuru baraka, unasema palipo na nini? Palipo na umoja. Na tunafanyaga tukiwa tumesimama na mikono yote ikiwa inapepea juu. Haya, twende sasa kwa kishindo kabisa kuliko wale simba wanaounguruma kule Mikumi Morogoro. Haya, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Hebu tuongeze tena kwa kishindo zaidi. Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Asante, tunaweza kuketi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaendelea na hotuba, katika utambulisho kuna mtu mmoja amesahauliwa na ninahisi asipotambulishwa mambo leo hayataninyokea. Mke wangu mpenzi wa ndoa, miaka 37 ya ndoa, naomba asimame apunge mkono. Sasa nawahakikishia niko salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mungu kwa kutujalia uzima na afya, wewe na sisi sote tuliopo hapa. Na tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kushiriki mkutano huu siku hii ya leo. Aidha, nakushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kutenga muda wako adhimu pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo kama msimamizi wa utendaji wa serikali ili uje kukutana na wajumbe wa baraza hili la makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania, yani CPCT. Hii kwetu sisi ni ishara tosha ya upendo wako mkubwa sana kwetu wa Pentekoste. Sio kwetu tu, lakini na kwa taasisi za kidini kwa ujumla. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuja kwako hapa hatukuchukulii kirahisi, sababu tunafahamu mzigo wa kazi unaobeba, na umetoka safarini, safari ndefu, hujapumzika nyumbani, umeunganisha moja kwa moja kuja hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, na sisi CPCT tunapokea upendo wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchini kwetu tuna mabaraza makubwa manne yanayosimamia madhehebu ya kidini. Mabaraza haya ni BAKWATA, CCT, TEC na CPCT, ambalo viongozi wake wako mbele yako hivi sasa. CPCT ni ufupisho wa maneno The Council of Pentecostal Churches in Tanzania. Baraza hili linaundwa na jumla ya madhehebu wanachama 170 ambayo yanafanya huduma zake za kiroho na kijamii nchi nzima. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania kwa kutambua na kuheshimu uhuru wa wananchi wake wa kuabudu na kuendesha shughuli za kidini, ijapokuwa yenyewe kama serikali haina dini. Sasa naomba nieleze kuhusu hali ya CPCT nchini tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama yalivyo mabaraza mengine ya kidini nchini, wakati wa serikali ya awamu ya pili ya Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi ndipo CPCT ilianzishwa. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na serikali yake waliona kwamba imani zingine zote zina mabaraza yanayoratibu na kusimamia, lakini Wapentekoste hawana baraza. Kwa hiyo Wapentekoste na kwa ushirika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona baraza hili lianzishwe kwa makusudi ya kuratibu na kulinda imani ya waumini wake na kuigusa jamii ya Tanzania kwa huduma mbalimbali za kijamii. Na baada ya mchakato wote kufanyika, hatimaye tulipata usajili wa serikali kuwa baraza, na baada ya kupata usajili Siku ya uzinduzi wa baraza iliandaliwa na mgeni rasmi aliyealikwa alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye ametutangulia mbele za haki. Na kutokana na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa na shughuli nyingi za kitaifa, alimtuma naibu waziri mkuu wa wakati huo ndugu yetu Agostino Lyatonga Mrema kuiwakilisha serikali katika uzinduzi wake. Na baraza hili likazinduliwa rasmi mwaka 1993. Mungu atukuzwe sana. Baraza hili lilipozinduliwa, imani ya Kipentekoste hapa nchini ilikuwa na umri wa miaka 34. Imani hii ilianza miaka 34 kabla ya uhuru. Kwa hiyo tumekuwepo hapa wakati wa ukoloni na tumekuwepo hapa wakati wa uhuru. Kwa hiyo uhuru wa Tanzania umetukuta sisi wa Pentekoste tayari tukiwa hapa nchini. Wako watu wanadhana kwamba tumezuka tu. Hapana, sisi ni wakongwe hapa Tanzania. Baraza hili lilipoanza lilikuwa na jumla ya waumini 1,500,000 tu, na huduma, madhehebu, wanachama wachache. Leo hii ninapoleta hotuba hii, miaka 31 baada ya baraza hili kuanza, lina jumla ya waumini sasa zaidi ya milioni 12. Madhehebu wanachama wameongezeka idadi yao na kufikia 170. Na wakati wa mkutano mkuu wiki hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Maaskofu limepokea wanachama wapya madhehebu 42. Na baraza lina ofisi za mikoa katika mikoa yote, lakini pia lina ofisi katika wilaya zote na halmashauri zote hapa nchini. CPCT inavyoigusa jamii ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama taasisi ya kiroho, baraza hili limekuwa likiziombea serikali za awamu zote katika taifa letu kama tunavyoagizwa na maandiko matakatifu kufanya. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tunaamini kwamba amani ya nchi na utulivu wake hutoka kwa Mungu muumba wetu. Kwa ajili hii viongozi hawa hawakomi kumwombea mpendwa rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ili mkono wa Mungu uwalinde, uwajalie daima hekima na busara katika kuongoza taifa letu kwa amani na ustawi wa Watanzania wote na kuilinda mipaka yote ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na jukumu hili endelevu la kuombea serikali yetu na taifa kwa ujumla, CPCT inashirikiana pia na serikali katika kuhimiza maadili mema kwa mafundisho ya neno la Mungu na kupinga wimbi la mmomonyoko wa maadili Kumba ulimwengu mzima kwa kasi katika siku hizi. Baraza limekuwa mstari wa mbele kupinga vitendo kama ndoa za jinsia moja, ushoga, kutokuwajibika kwa wazazi, kutunza familia kunakopelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani, mila potofu za ukeketaji wa wanawake, imani za kishirikina zinazopelekea watu wenye ulemavu wa albino kuuawa kwa dhana kwamba eti wahusika watapata utajiri bila kufanya kazi au kupata vyeo na mambo yanayofanana na hayo. CPCT pia kupitia kwa madhehebu wanachama wake inashirikiana na serikali katika kuendeleza sekta za elimu na afya nchini kwa kujenga na kuendesha mahospitali, vituo vya afya, mashule, vyombo. Tunamiliki vyombo vya aina mbalimbali vya habari na vyuo vya aina mbalimbali. Hili sio tu kwamba linapunguza mzigo mkubwa wa serikali katika kuihudumia jamii kubwa ya Watanzania katika mahitaji husika, bali pia inasaidia kupunguza tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu hapa Tanzania. Aidha, shule hizi za seminari zimechangia kuinua ufaulu kwa watoto wetu kwa sababu ya ule ushindani uliopo wa kutoa elimu bora na sio bora elimu. Rai ya CPCT kuelekea chaguzi zilizo mbele yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tofauti na nchi nyingi za ulimwengu wa tatu, nchi yetu imefanikiwa katika suala la kupokezana uongozi kwa amani kupitia sanduku la kura tangu tulipopata uhuru. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sote tunajua kwamba kupata viongozi kwa njia ya chaguzi zilizo huru na haki ni moja ya nguzo kuu za demokrasia inayopelekea nchi kuwa na amani na utulivu wa kweli. Kama alivyowahi kusema baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba tulitaka uhuru kutoka kwa wakoloni ili tuweze kujiamulia mambo yetu wenyewe. Na miongoni mwa hayo ni kujichagulia kwa amani viongozi tuwatakao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao 2025 ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ni ombi na rai ya CPCT kwamba serikali iandae mazingira rafiki kwa uchaguzi sio tu ulio huru na haki, bali pia uonekane kweli kuwa ndivyo ulivyo, ili wapiga kura wawe na imani na matokeo na pia waweze kushiriki zoezi hilo muhimu bila hofu wala uwapo wa vitisho au matumizi makubwa ya vyombo vya dola. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania imekuwa mfano kwa nchi nyingi katika mambo mengi, na hili la uchaguzi ulio huru, wazi na wa haki, tunaamini tunaweza pia kuwa mfano bora kwa Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Sisi CPCT tunaamini kwamba Ushiriki ulio huru, ulio wa haki na amani katika uchaguzi ni muhimu sana katika kudumisha demokrasia endelevu na ustawi wa jamii ya Tanzania. Na hili linawezekana kabisa tukiwa na utashi wa kisiasa wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nichukue hafla hii ya leo kuwaasa wanachama wote wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Kwanza, katika kipindi hiki tukumbuke sisi ni chumvi ya Tanzania. Na moja ya kazi ya chumvi ni kuwa preservative agent, yani chombo cha uhifadhi. Basi tunalo jukumu kubwa kama baraza kuhakikisha kwamba tunaliombea taifa letu kwa mzigo zaidi, ili katika kipindi hiki chote kama taifa tuvuke salama. Lakini jambo la pili, tuhakikishe ya kwamba kama chumvi tunakuwa walinzi na watetezi wa umoja, upendano na mshikamano wa taifa letu, kwa sababu kila taifa lina maadui wa ndani na lina maadui wa nje pia. Na vipindi kama hivi vya uchaguzi, basi wao kwao huwa ni mbolea wa kufanya mambo yao. Basi sisi tuwe walinzi wa taifa letu kwa namna zote. Tusikubali kushiriki katika jambo lolote litakaloondoa umoja wetu, amani yetu, upendo wetu na mshikamano wetu kama Watanzania. Lakini pia niwaombe baraza, hebu twende tukawahimize washirika wetu kule makanisani kwamba kwanza wao wenyewe wagombee nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu kwa ngazi zote. Lakini pili, wajiandikishe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakaboreshe taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, ili siku ya kupiga kura wakafanya nini jamani? Wakapige kura. Lakini jambo la tatu, twende pia tuwahimize kwamba siku ya uchaguzi basi wajitokeze na kwenda kupiga kura kwa wingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kila mahali palipo na mafanikio pia huwa na changamoto. Sisi kama Baraza la Wapentekoste tunayo changamoto, na changamoto yetu kubwa inayotukabili sasa hivi kama baraza changa ukilinganisha na mabaraza yote yaliyotangulia, linakabiliwa na changamoto moja kubwa ya kutokuwa na ofisi za makao makuu yake. Kwa sasa tunatumia ofisi za muda ambazo hazitoshelezi mahitaji ya baraza. Tunakuomba Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye una upendo mwingi sana kwa Wapentekoste na baraza hili, ushirikiano wako wa hali na mali katika kufanikisha juhudi au jukumu hili muhimu la baraza kuwa na ofisi zake. Tena tunaomba hitaji hili ni la haraka, yani kuna sense of urgency. Na unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi mabaraza yale mengine ni makongwe. Kwa hiyo ungezungumza yale mabaraza mengine kama ni watoto, ungesema kwamba ni watoto waliokomaa au watoto waliozeeka. Sisi ungetuita ndio zao la mwisho katika mabaraza. Kwa hiyo ni watoto bado ni wachanga. Na pengine Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikujulishe kwamba you are making a history today, because wewe sasa unafanyika ndio waziri mkuu wa kwanza kutembelea Baraza la Wapentekoste Tanzania. Jamani, ongezeni makofi, haijawahi kutokea tangu tumezaliwa. Asante sana. Sasa baraza mnisaidie. Hivi ni nani anayelalaga karibu na mama? Wale wa zamani au yule mtoto aliyezaliwa? Ni nani mwenye haki ya kunyonya ziwa la mama? Ni wale wakongwe au? Jamani, sijawasikia vizuri, wakongwe au watoto? Basi katika ufalme wako Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, likumbuke na baraza hili. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine nakushukuru sana kwa ushirika wako pamoja nasi katika baraza hili. Tunakuomba utakapokutana na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tufikishie salamu zetu. Nataka ujue sisi kama baraza tunakupenda, tunakuombea na tutaendelea kushirikiana na serikali katika kuijenga nchi yetu pendwa ya Tanzania. Wajumbe hawa kama unavyomaona ni kama makinda ya ndege, wana hamu kubwa ya kukusikia ukisema nao. Ijapo hawajaniambia, lakini nawasikia wananiambia, mwenyekiti, maliza uondoke. Jamani, namaliza sasa. Na kabla hujasimama rasmi kunena na hadhara hii, tuliona kwa vile umekuja kwenye baraza kwa mara ya kwanza, basi tukupe tu vitendea kazi vya baraza vichache ili kusaidie wewe kulifahamu baraza hili kwa kina na kushiriki nasi katika juhudi mbalimbali za baraza. Humu tuna katiba ya baraza iliyosajiliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna dira ya maendeleo ya miaka 10 ya baraza. Tuna katiba pia za idara 9 Za baraza. Kwa hiyo naomba nikukabidhi. Tubaki tumesimama